Mazima ya kuharibikiwa au kutoharibikiwa. Tangu mapema ametambua na kuona hatari zinazoweza kutokana na utamaduni wa kidijitali. Miaka 4 baada ya kifo chake, mama yake akajifungua watoto mapacha, na mama yake anashuhudia kusema kwamba ni muujiza uliotokana na maombezi ya mwanaye. Na wadogo zake mapacha ambao hawafahamu wamezaliwa siku ile ya kufariki kwake, siku ile alipozaliwa upya mbinguni. Hata wadogo zake hawa nao kwa kufuata mfano mwema wa kaka yao Carlo Acutis wanashiriki misa, wanasali rozari kila siku. Na mama yake anakiri kwamba Yesu Kristo mfufuka kwa kupitia mwanaye Carlo aliwaandaa na kuwaleta karibu na imani yao, na hasa maisha ya kisakramenti, na hata kuweza kukipokea kifo cha Carlo, kwani wanajua bila imani lingekuwa ni jambo zito na gumu, hasa ukizingatia ni kifo cha kijana mdogo wa miaka 15 tu. Muujiza wa kwanza kwao ni mara baada ya kufariki kwa Carlo. Kwanza siku ya mazishi, umati mkubwa wa watu walishiriki misa ya maziko yake, na pia watu kuona kuwa alikuwa sio mtoto wa kawaida tu, bali ni mtoto mtakatifu, na hivyo kuanza kusali kupitia maombezi yake mara moja. Mama yake anakiri na kushuhudia kwamba baada ya mtoto wake kupokea komunyo ya kwanza, hakukosa kamwe kushiriki misa takatifu hata walipokuwa safarini likizoni. Daima waliona jinsi ya kumsaidia ili aweze kushiriki misa takatifu kila siku. Carlo Acutis alitambua katika udogo wake kwamba miili yetu inaweza kwenda likizo, lakini hakuna likizo ya imani. Mahusiano yetu na Mungu ni ya daima na katika hali na mazingira yoyote yale. Utakatifu wake ulijikita katika fumbo la Ekaristi Takatifu kwa kuunganika na Yesu anayejitoa sadaka kwa ajili yetu, na hapo tunajaliwa uzima wa milele. Pia alikaa na kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi katika ukimya, imani katika uwepo halisi wa Yesu Kristo katika maumbo yale ya mkate na divai ilimvutia sana. Carlo Acutis anatukumbusha leo katika jubilei ya vijana wenzake juu ya kuwa na kiu na njaa ya kumpokea Yesu wa Ekaristi kwa moyo safi na kutenga muda kila siku kukaa mbele yake, kuongea naye na kumwabudu. Akiwa katika kitanda cha umauti, alionyesha imani kubwa kinyume na umri wake. Alisema na nukuu, "Napenda kutolea sadaka maumivu yangu kwa Bwana kwa ajili ya Baba Mtakatifu na kanisa zima. Nisingependa kukaa toharani, bali ningependa kwenda moja kwa moja mbinguni." Maneno haya kutoka kinywa cha mtoto wa miaka 15 si tu yanatugusa leo, bali tunaweza kuona ni kwa jinsi gani alikomaa katika imani na hasa katika tamaa ya kuunganika na Mungu mara baada ya kifo. Ni imani yenye matumaini, akionyesha wazi kwamba kuna maisha na hasa maisha ya kheri zaidi baada ya kifo chetu, maisha ya kwenda mbinguni. Kanisa kwa sasa linamchukulia kuwa ni kielelezo kwa vijana wa kisasa, kwa wale wa kizazi cha kidijitali, na hasa changamoto za kutumia teknolojia na kuishi imani yetu, kutuweka karibu zaidi na Mungu na sio kuwa chanzo cha kutuweka mbali na Mungu. Carlo Acutis aliweza kutumia kipaji chake kumtangaza Mungu, kumleta Mungu karibu na watu na kuinjilisha kwa njia za kisasa.
Kanisa Takatifu linafikiri pia kumtangaza kuwa somo wa mitandao, somo wa internet. Mtakatifu Carlo Acutis aliona haja na hitaji la kuwashirikisha wengine imani yake katika uwepo wa Yesu Kristo mzima ndani ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Kuna usemi wa pili baada usemi ule wa kwanza kwamba tunazaliwa original lakini tunakufa kama photocopy. Alikuwa na usemi au msemo mwingine maarufu sana. Alikuwa anasema kwa Kiitaliano, L'Eucaristia è la mia autostrada per il cielo, yaani Ekaristi ni barabara yangu kuu ya kwenda mbinguni. Hivyo ni njia ya haraka kwenda mbinguni, kama ilivyokuwa tamaa yake akiwa katika kitanda cha umauti. Alionyesha hamu yake ya kwenda mbinguni kuunganika na Mungu pasipo kupitia toharani. Baba Mtakatifu Francisco alipenda mwenye heri Carlo Acutis awe kielelezo cha utamaduni wetu wa leo, kwani si tu watu wa kizazi cha leo bali sote tunaelea na kuishi katika ulimwengu huu. Carlo Acutis anatualika leo tutafakari msemo wake, yaani huzuni ni pale unapojikazia macho na kujiangalia wewe mwenyewe, furaha ni pale tunapomkazia macho na kumwangalia Mungu, maana tutaishi kwa matumaini. Lakini pamoja na yote hayo niliyowaelezeni, mama yake hivi karibuni walikuwa wanamhoji kabla ya kumtangaza Carlo Acutis kuwa mtakatifu kesho, kitu ambacho kimeahirishwa kama nilivyosema. Mama anasema kwamba tunazungumza sana juu ya uwezo mkubwa wa mwanangu katika ulimwengu wa kidijitali, lakini mimi najua kwamba fadhila, karama ya pekee ya mwanangu ilikuwa ni moyo wa huruma, matendo ya huruma, upendo kwa Mungu na upendo kwa wahitaji. Ni maneno yenye kututaka kuachana na ubinafsi na umimi wetu. Kwa kuwa mwenye heri Carlo Acutis atatangazwa bila shaka mwaka huu wa Jubilei tarehe itakayopangwa, basi nimeona nitenge japo dakika chache kueleza historia ya maisha yake, hasa kwa lengo la kuwagusa vijana wanaoishi katika ulimwengu huu wa utamaduni wa kidijitali, kutambua kama Carlo kwamba tunaalikwa kutakatifuza ulimwengu na kuwa mashahidi wa imani na Injili kwa kutumia vizuri njia za kileo za kiteknolojia na kidijitali. Ni matarajio ya kanisa kwamba mwenye heri Carlo Acutis na hatimaye mtakatifu atakuwa somo anayewakutanisha vijana wengi kwa njia ya mitandao ya kijamii na kwa njia ya sala. Ndugu zangu wapendwa, usiku huu mtakatifu ambapo pamoja na vijana wetu tuna mwenzi somo wao mwenye heri Carlo Acutis, binafsi ninapenda kusema kwamba ninamkabidhi mwenye heri Carlo Acutis mitandao yote ya kijamii ya parokia yetu, mitandao yetu katika YouTube channel, pamoja na mpango mkakati wa kuwa na Huruma Online Media, kuandaa maudhui yanayohusu huruma ya Mungu na mafundisho mbalimbali na kutangaza katika mitandao yetu. Lakini pia tuiombee ofisi ya habari ya jimbo letu kuu la Musoma na mahitaji yake yote.
Tuiombee Radio Maria Tanzania ambao wamekuwa chombo muhimu katika kusambaza ujumbe wa huruma ya Mungu kwa njia mbalimbali. Na tujiombee sisi wenyewe kupitia kwa maombezi ya mwenye heri Carlo Acutis.